Hello, hello guys, tutengeneze cabbage fermentation au cabbage ya kusindika. Unajua nimezungumzia cabbage sana. Okay, hapo nilikuwa nimeshaanza kukatakata, nilikuwa nimeshaandaa mazingira kabisa. Kwa cabbage ni safi, bakuli yangu ya kioo, kibao changu cha mbao na katakata tu saizi ya kawaida. Hii cabbage unaweza kukatakata saizi ndogo ndogo ndio inapendeza zaidi. Kwa hiyo hapo nitaendelea kukatakata. Hakikisha mikono yako ni misafi. Nimesafisha mikono yangu na maji ya vuguvugu, nikakausha vizuri. Unaona hapo nina hiyo tishu ya kukausha mikono, alafu nikahakikisha ni misafi. Hautakiwi maji yoyote kwenye hii cabbage. Kwa hiyo unahakikisha unaiosha labda jioni, alafu ukishaiosha unaiweka hapo, maji yanachuruzika ukiwa hujaimenya. Ukija unaimenya, unatoa yale maganda ya juu vizuri, unahakikisha yabaki safi. Kuna zile dead parts, zile sehemu za cabbage ambazo zinakuwa na rangi rangi kama zimekufa tayari au zimeharibika, hakikisha hazipo. Unaikatakata kidogo kidogo ile size unayotaka ili iwe rahisi kufikicha. Kwa hiyo hapo naona naweka kwenye bakuli yangu ya kioo, maganda niliyoyamenya unaona hapo pembeni. Usibanie kuogopa, nitapunguza sana. Kibao ni cha mbao guys, kuruhusu ile organic formation iwepo. Ehe, kabeji yangu iko tayari kwenye bakuli yangu ya kioo. Tunachukua chumvi, chumvi ni ya pink salt kwa sababu ya minerals guys. Tunahitaji minerals. Sio lazima kuweka chumvi, lakini mwili unapokea sana virutubisho wakati unakula madini. Madini pamoja na vitamini ni muhimu sana kwenye chochote unachokula. So tunaongeza chumvi kwanza kwa ajili ya kupata minerals, kwa sababu ukifermenti utapata tu ladha hata kama hujaweka chumvi. Haya, tunaanza kufikicha. Ndio maana nimesema kucha ziwe safi, usio umepaka rangi, sio umebandika kucha. Hautakiwi kuacha particle ya kitu chochote kwenye hii kitu. Mikono lazima iwe misafi. Kwa nini situmii gloves? Kwa sababu hii process ya kufikicha, gloves zitachanika chanika na zitaacha particles kwenye cabbage. Kwa hiyo ninatumia mikono yangu, mikono iwe misafi. Haya, hii process ya kufikicha imechukua muda mrefu. Hapa nimepunguza punguza tu, lakini imechukua almost dakika 5 kufikicha tu, hata zaidi. Kwa hiyo hapo tunaifikisha mpaka yenyewe itoe maji. Mwisho utaona nitakuwa nimekamua, itaonyesha maji. Nimetoa kitu chenye kabichi moja ambayo sio nzuri, kipande nimeweka pembeni. Tuendelee kufikicha. Cabbage fermentation nimezungumzia sana, wenye vidonda vya tumbo, wenye acid reflux, wenye constipation, yani upati choo, wenye bawasili, fanya hii kitu sehemu ya mfumo wa maisha yako. Yani unakula kama chachando au kama kachumbari kwenye kila chakula unachokula. Ukifanya hii siku ya kwanza, siku ya pili, guys, kabeji yoyote ambayo unaiona haina afya iliko ndani kwenye hiyo process yake, weka pembeni. Si unajua kwenye cabbage kuna zile sehemu sehemu zinakuwa na rangi rangi ya brown au nyeusi. Usiruhusu iwe sehemu ya hii process. Cabbage inatakiwa iwe healthy, iwe yenye afya. So kama una shida yoyote ya digestive system, acid reflux, stomach ulcers, yani vidonda vya tumbo, constipation, kukosa choo, hii ni moja ya chakula muhimu sana nyumbani kwako. So tunaiprocess hivi, alafu mwisho utaona tunaisindika. Na unajua usindikaji unategemea. Tulimsikia mdau akisema ameweka siku 4 ndio inakuwa ladha sio kali sana. Mimi napenda siku 7 mpaka 14. Hata kama ladha ni kali, kwa sababu unakula na chakula, sio shida. Vitamin C inayopatikana kwenye cabbage fermentation ni nzuri sana. Hata watu wenye saratani na washauri hii iwe sehemu ya chakula, kwa sababu vitamin C ni antioxidant. Kila mtu mwenye aina yote ya uvimbe anahitaji. Wenye hormonal imbalance, hii kitu itawasaidia. Ni chakula. Usipofanya chakula kuwa dawa, dawa zitakuwa chakula chako. Haya, tunaendelea kufikicha kabeji yetu mpaka itoe ilainike kabisa, ilainike kabisa, ili ukikamua hivi uone maji yanatiririka. Na hayo maji ni maji yanayotokana na kabeji yenyewe. Hatujaongeza maji wala sijagusa. Yaani hutakiwi kuincorporate maji yoyote hapa. Kumbuka hii process haitakiwi kuweka harufu yoyote mbaya kwenye kabeji. Ukiongeza maji ya pembeni itasababisha kabeji ioze badala ya kuwa fermented. So hayo maji unaona yanatoka hapo ni maji ya cabbage. Okay, cabbage yetu iko tayari, chombo cha glasi na mfuniko wake airtight. Okay, tunaweka sasa. Unapoweka kwenye glasi hakikisha ime tight. Utaona vile ninavyoshindilia. Kisha imejaa vizuri, imejishika kwenye glasi ili ile process hii iweze kufanyika vizuri.
Ili process hizo kufanyika vizuri. Ikija wakati inakuja kuwa tayari utaona ilikuwa inachemka chemka. Wakati mwingine wakati ina process inaweza ikapandisha maji yakamwagika kidogo, hapo utakapokuwa umeweka glasi yako utaona hiyo, isikusumbue. Wakati fermentation itakuwa tayari utaona kama bubbles kwenye hizo katikati hizo cabbage zinapanda. Siku 3, siku 4, siku 5 utaanza kuona bubbles. Unaona anavyoshindilia? Hiyo ndio cabbage fermentation. Usipofanya chakula kuwa dawa, dawa zitakuwa chakula chako. Jamani, hii inaliwa na mtu yoyote kuanzia vijana mpaka watu wazima. Watoto chini ya miaka 5 hawana uwezo wa kuchakata cabbage fermentation kwa sababu hii ni acid. Please usiwape watoto chini ya miaka 5, wape watu wazima. Mimi na recommend miaka 10 kwenda hata miaka 6 kama anaweza kuonja kidogo isoke, lakini sio sana, ila watu wazima hii inawafaa sana. Haya, tayari tunamimina maji yaliyobaki, tunafunika. Kishafunika vizuri. Jamani, sasa tusishike maji. Yeah, kishafunika vizuri, tutachukua serviette hapo vizuri, tutajifuta, tutafuta na hiyo glasi bila kugusa maji kwanza. Yep. Alafu tutakuwa tunakamilisha process yetu. Jamani, CORNWELL Tanzania tunaziuza hizi cabbage shilingi 30,000 hiyo chupa ikiwa imeshakuwa process. Kwa hiyo kama wewe ni mvivu wa kuiandaa peke yako, tutafute tukupatie shilingi 30,000 hiyo chupa. Iko tayari, tunaenda kuiweka. Mimi nitaiweka kwa siku 7 au 14, nitaangalia mwenyewe mahitaji yangu. Hii ni kwa matumizi yangu, kiwandani wanatengeneza kwa ajili ya matumizi yenu. Kwaherini.